Inakuwa ni mara ya pili msimu huu mnapoteza dhidi ya Young Africans. Shida iko wapi Simba? Ubingwa ndo kama vile Baba Jane bye bye.
Sio ubingwa peke yake shehe. Kila kitu imepoteza.
Eh?
Yaani timu imepoteza kila kitu, imepoteza timu. Kila kitu kimepoteza. Mimi leo nimeangalia mpira leo, niko nasikia baridi shehe wangu.
Mbona mapema? Ah.
Wallahi na hapa nimesikia baridi kwenye mpira leo. Hajawahi kutokea.
Mbona joto lipo watu wengi mule?
Ndugu yangu, yani Yanga alichokifanya kama popo bawa.
Eh?
Wametugeuza na upande wa pili wametugeuza. Wamejaribu kufanya
Yanga kama?
Kama popo baa.
huku kama popo bawa. Wametugeuza na wametugeuza, wametugeuza.
Eh.
Hajawahi kutokea mzee baba hii.
Shida ilikuwa wapi kwa Simba kushindwa kupata ushindi kwenye game ya leo, ikionekana mwanzoni mmeanza na pesi ya juu sana?
Simba, yani Simba shida kubwa ya Simba ni sijui hata niongee waongee, lakini shida kubwa ya Simba hatujakuwa na maandalizi ya timu. Tulikuwa tuna jina kubwa la Simba basi, lakini hatujafanya maandalizi ya timu. Kwa sababu ukiangalia vitu vingi vya Simba wanafanya vya kukurupuka kurupuka. Mechi Jumamosi tunaenda Jumanne tunaenda Zanzibar. Yani vitu vingi Simba tumefanya vya kukurupuka. Na so mechi hii tu, ni msimu mzima. Hatujaandaa Simba kwa ukubwa huo. Tumeandaa Simba kwa maneno na kuongelea bahati. Kwa sababu kwenye mpira hamna bahati, kwenye maisha pia hamna bahati kwenye maisha. Ili ufanikiwe lazima ujipange vizuri. Kama hujipanga vizuri huwezi kufanikiwa. Mwisho utasingizia tu watu. Kwa hiyo kilichotukuta sisi Simba, kilichotukuta sisi Simba hapa.
Pengine tajiri
Tulikuwa tuna hadhi ya kufungwa zaidi hata hizo. Bado pia tunasema kama Yanga ametuheshimu. Mimi naona kama Yanga ametuheshimu. Lakini wewe kufunga nyingi kwa kuweza kufunga nyingi kwa naweza. Yeah.
Lakini kwenda Zanzibar sio kwamba timu ilikuwa inahitaji utulivu kulingana na kitu ambacho mmekuwa mkikisema ukubara, mkinyoshia wachezaji vidole, wakaamua kuwatoa pembeni kwenda kupata utulivu kwa ajili ya mechi kubwa.
Wewe haujui kwenda Zanzibar kwanza, cha kwanza kabisa kwanza kwenda Zanzibar. Uwanja kwa umejaa maji Bunju. Chukua hiyo nakupa. Wewe nenda katembelee Bunju, uwanja umejaa maji. Imekuwa bonde la mpunga kule. Au tufanya mazoezi, au fanya mazoezi, fanya mazoezi, wewe kufanya mazoezi.
Shida ndio ilikuwa hiyo.
Hiyo ndio kwanza kwenda Zanzibar. Lakini bado pia sikuona tija kuna Zanzibar sababu tulikuwa tuna mechi siku 3 4 tu hapa. Kwa nini mwanzo Yanga ulikuwa wapi na Yanga? Si ukaa hapa Bongo? Kaa hapa hapo cheza mpira, unaogopa nini?
Lakini Zanzibar ni karibu tu, ambapo saa 1 tu unafika. Sasa unaona imeathiri kitu gani?
Imeathiri. Kwani kwamba mwisho wa siku sisi Simba tunatafuta, sijui nikwambiaje, ila kwamba uongozi wetu haujui unafanya nini. Yaani kuna wakati haujui uongozi na unafanya nini uongozi wa Simba. Leo tunasema wale machawa wale wako wapi machawa ambao wanasikia uongozi? Wale machawa kwa hawapendi uongozi. Sisi ndio tunapenda uongozi, kwa sababu tunapenda uongozi. Kwamba mnachokifanya hakina maana kwenu, kwa sababu kusifiwa kusifiwa kusifiwa, mwisho wa siku ukija kuanguka na anguka kweli. Mzee, hii timu ya mpira wa miguu unachukua wachezaji. Wewe mwangalia hata yani ukiangalia leo Simba timu inakosa balance. Kimtaanza kuangalia cha kwanza. Kwa mfano namba 6 akisema atashambulia, namba 6 atakushambulia. Akinyang'anywa mpira, hana mtu kuja kumkabia, mtu mwingine anakuja kumkabia Simba hakuna. Simba tuna watu wengi washakuwa wazee sana mzee baba. Wewe tunacheza wachezaji mpaka lini, wachezaji wazee mpaka lini? Leo Simba hatuna ligi kuu, hatuna sijui, hatuna chochote hatuna. Kina Saido basi tena hatuwataki uwanjani.
Saidiwa mumtaki.
Sio Saido peke yake, nimesema kina Saido. Kwa sababu shida kubwa ya Simba, Simba inataka timu inataka iupdateiwe.
wangapi sasa?
Simba inataka timu iupdateiwe mzee baba.
Lakini shida moja ambayo inasemekana ipo kwa mashabiki wa Simba Baden ni kwamba wenzenu wanapopata matokeo dhidi ya timu nyingine, nyinyi mmekuwa mkisema wananunua zile mechi. Mwisho wa siku yanapowafika nyinyi hapa ndio mnaanza kutoa mapanga yenu, wakati kuna muda mnakebei kile ambacho wanakifanya kwa timu zingine.
Mimi sija kusema hata siku moja, kauli moja sija kusema kauli hiyo. Mpira wa miguu hauna bahati. Andaa timu yako utashinda. Kusema kwamba umenunua na wewe kanunue. Kaloga na wewe kaloge. Wewe angalia Yanga hapo kwa Alhamisi. Hii mechi wako wana kila kitu wanacho wao. Lakini bado wanakuprovoke, wanalalamika kwamba mmebuza dawa. Yaani wanakutoa mchezoni wewe na kuona kutoka unatoka mchezoni wewe. Tayari Yanga wapo vizuri physically. Wewe angalia Ziki, anasika mpira, anakuja mitama, ananyanyuka, anaondoka. Yaani una mchezaji yuko physical, unamuona mwanaume unamuona. Lakini sisi hapa yani kuna wakati mtu anaogopa kupiga pasi kwa mwenzake kwa sababu anaona akimpa mpira utapotea mpira. Chama akimbii uwanjani, Saido, yaani kuna mpira hawakimbii wote, wamekaa mizigo, yani tuna wachezaji mizigo mizigo mizigo. Sasa hivi tuwape nafasi kina Karabaka, kina Chasambi, tuwape nafasi kina Abeli. Oh, wachezaji washakuwa kila siku wao wao kina nani? Sisi Simba sasa hivi hatutaki kwamba tunataka ligi kuu chochote. Hawa wachezaji hawazaidi ligi mpaka tufikishe hapa leo. Wote wakae benchi, wacheze wengine.
Ukiangalia kwa hao ambao umewataja, pengo la Inonga pengine labda limeathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine.
Inonga kila siku si yupo. Inonga sana anafanya makuzi. Ndio maana naamini kwamba uongozi hauko serious. Sababu umeona Inonga siku za mpira anafanya makuzi. Yaani Inonga hayuko serious na mchezo, anafanya makuzi. Ukiangalia ile alafu hata sio kuumia, lakini umeona anaamua kutoka nje. Yaani yeye anaamua kutupeleka anataka yeye Inonga yeye.
Kwa hiyo shida Inonga pia naye mnatakiwa muachane naye hivi sasa.
Shida yani sio ikiwa kumwachana naye Inonga. Shida kubwa Simba ni uongozi wa juu mpaka wa chini mpaka wachezaji wote. Simba nataka iupdateiwe mzee baba. Simba ina miaka 4 hana mchezaji hata mmoja ameingia wa kibongo mgeni, yani kesi wachezaji wageni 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 wageni. Kwa nini sio kutumia bongo? Kwa nini kutumia bongo? Yaani wewe kila siku unasajili kina Chasambi unaweka benchi, kina Barua unaweka benchi. Unatumia hawa yule nani yule Baba Kasari na Sadogo una tofauti gani mzee baba? Yaani Bakasari na Sadogo kuna tofauti gani? Wewe unasema kwamba unaweza kusajili wachezaji wa nje. Sajili kina nani wale wachezaji wa kwanza, mwachezaji kibao na kaza benchi, Simba anapata namba Simba mzee baba. Wachezaji kibao wanakaa benchi nani kule wanacheza nani wanacheza wapi? Singida. Simba anacheza namba na ni superstar Simba.
Kuna matumaini yote ya kushika nafasi ya pili msimu huu?
Sasa hiyo ndio libaki. Yaani nafasi ya pili ya Simba kupata tunategemea huruma ya Azam. Tunategemea huruma ya Azam, lakini bila hivyo tunauza shirikisho. Ndio sasa hapo wataamini kwamba tunasema sisi tunapenda au watu wapendi. Na jingine tunaambiaje? Hii timu ya watu wote. Mtu akiongea ukweli waamwaje, sio wakamate watu. Wakitaka watukamate sisi wote watukamate watu ongea, lakini sisi tutaendelea kuongea, tutaongelea Simba. Simba ni ya kwetu. Simba ni maskini, kwa watu na maskini wetu. Utajiri wa kwao ndio kama utajiri wao, sio watu wachie timu yetu, watu watake watu timu yetu. Mzee baba, tajiri Mwarabu, tajiri sio Muhindi. Chukua hiyo. Tajiri Mwarabu sio Muhindi. Tajiri akiwa Mwarabu wewe unaneemeka. Tajiri Muhindi anadai change mpaka buku anadai change. Tajiri sio Muhindi.
Simba tajiri Afrika Mashariki nani zimetoka orodha club tajiri
kwa Simba yenyewe. Yaani huyo tajiri wa Simba ni Simba yenyewe. Sio mtu mwingine akatoa hela kuiongeza Simba. Ni Simba yenyewe. Mzee baba, Bunju kumejaa maji Bunju. Lage kakaa miaka 4 Simba katuachia uwanja. Yeye ana miaka mingapi katupa mpaka Simba katupa nini mpaka Simba katupa nini mpaka sasa hivi? Anatupa maumivu tu ya timu kila siku yeye tu. Yeye nani bwana? Sisi pia tumesema na yeye kama hawezi aondoke, sasa kaita atuimbe taarabu, atususie, hatutaki na yeye pia anatuzingua.
Bana bado shukrani sana.
Asante sana.
Pamoja.
Nimepigwa mpira ubani, Yanga tumetakasika. Tumewakanda watani hao Simba madunduka. Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Wamekula goli mbili makolo washatulia. Simba wamechanganyana, wamepagawa dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza na nani? Hii ndiyo Yanga bwana, mnacheza na machampioni. Goli la Stephane Aziz na mwamba yule Guede. Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe unabisha una akili timamu, ndugu yangu nakwambia, basi leo amia Yanga. Ni bonge la dude umwite kaka jambazi, si mwingine mwamba Guede ndo kawachinja Msimbazi, mastaki kawapa kidude. Inatosha gani?